Hello guys, this is CJ Music. Karibuni sana kwenye tutorial ya leo, na leo tunaenda kuangalia this song ambayo umefanywa kwenye ufunguo wa F sharp. And major scale ya F sharp, tuna F sharp kama namba 1, A flat namba 2, B flat namba 3, B ni namba 4, C sharp namba 5, E flat namba 6, F ni namba 7, kurudi F sharp. Sawa. So direct tutaenda kuanza na introduction part. It's a very simple song, so let's jump in.
Ameamua, nani apinge?
Okay, so cha kwanza kabisa ni rhythm ambayo inafanywa hapo mwanzo, inafanywa na gitaa, lakini for the next parts ambazo zinatokea huko mbele, vyombo vyote vinafanya hiyo rhythm. So rhythm inaanzia kwenye 6 kwenda 1. Kwa hapo mwanzoni wanafanya some kind of off, si ndio? So 6 yako tuna hii ambayo ni E flat. Sawa, E flat minor 7. Sawa, so kwenda 1. Sawa, lakini kwa hapa mwanzoni vyombo vingine vinadakia kwenye 5 baada ya kutoka 1, so wanafanya alafu 5. Sawa, this is your 5. Sawa, 5, alafu tena inafanya tena 5 kwenda 6, then unadakia tena 6. Sawa, so 6 inaanza tena 6 5, alafu kuna hichi kitu hapa, hiyo bridge. Sawa, nafanya kitu kama hicho, so ni 3 4 5. Sawa, alafu 3 kwenda 5. So sawa, so alafu unatembea 6 1 kwenda 2 kurudi 1. So unafanya, tarudia tena, alafu tena unaanza. So sawa, alafu inakuja 6 5 3 1 6. Sawa, so kwa ujumla sawa, so kwenye ni haraka kidogo, so sawa, alafu tena inaanza tena progression kwenda 1. Sawa, alafu 5. Sawa, so 5 yako ni C sharp. So sawa, alafu kuna kitu kinapita hapo katikati tutakiona kwa baadaye, kwa mtu wa second anafanya. Then wanarudi tena 6. So hiyo ni kama tunafanya arpeggio kwenda 5.
Hebu ngoja nirudie tena hiyo intro ili tuone namna gani inaenda. So tunadakia hapa 5 6 5 bridge 5 then 6 4, then tunaanza 1 5 kwenda 6 kwenda 4
Nani apinge? Baba amesema ndio.
1 5
Nani akatae?
6. So progression inaanzia kwa hapa, kwa sababu kuna mtu wa marimba anakuwa ameshafanya 4, lakini mtu wa first labda unaangukia kwenye 1 na unaanguka na hii rhythm kwenda 5 kwenda 6 kwenda 4. So kuna hiyo walk kwenye left hand ambayo inadakiwa na mkono wa kulia. So kwenye 1 una 1 5 1 na unafanya sawa, alafu unadakia na 1 ambayo iko kwenye second inversion F sharp. So kwenda 5 kwenda 5 ambayo ni C sharp, so kwenda 6 E flat minor triad kwenye second inversion. So 1 kwenda 5 kwenda 6 kwenda 4 ambayo ni B. So kurudi 1 kwenda 5 kwenda 6 alafu sawa. So ukishatoka 5 kwenda 6 alafu so hiyo wanapita 7 kwenda 1, sawa, 7 ambayo inakuwa ni C sharp over F. Binafsi nafanya hiyo melody kwenda 1 alafu 4. Hebu tuone na wimbo. So
Ameamua, nani apinge?
6 4
Baba amesema ndio.
1 5
Nani akatae?
6 7 1.
Ameamua,
Very simple.
nani apinge?
4
Baba amesema ndio.
1 5
Nani akatae?
6 7.
Everybody say,
So groove ni hiyo hiyo
Baba amesema ndio.
4 1 5 6.
Ameamua. Baba amesema ndio. Oh,
So 6
hey, let me see you dance.
music
Come on.
kama intro sawa ya 4
Amethibitisha mimi ni mtoto wake, sina mashaka na yeye.
kama kawaida. So ya kile kipande nilisema cha muziki ndio hichi. So tukishatoka ikarudi 1 then 5 then 6, alafu sasa.
Hapo wanafanya 6, sawa, alafu 1, sawa, hii ni 1 up, sawa, alafu 5 kwenda 5 yenyewe sasa, sawa, alafu 6. Okay, so akishafanya mara pili, then sawa, inarudi tena 4 kuingia beti.
Amethibitisha mimi ni mtoto wake, sina mashaka na yeye.
So progression kama kawaida, 4
Kifo chake msalabani kilimaliza yote.
kwenda 1 5 4.
Oh, aliyosema atalifanya.
So ikishatoka 1 kwenda 5 alafu 6. So kuna binafsi nafanya hivyo, lakini melody ni hiyo. Hiyo ni 6 7 1 2 3 kwenda 6. Hii ni grace note. Mimi naweza kufanya kwa, alafu inarudi 4, sawa, kurudi 1.
Tumemwamini kwa mambo mengi.
Okay, so hebu ngoja nirudishe nyuma kidogo hapo. So kwenda 5
Msalabani kilimaliza yote.
kwenda 6
Oh, aliyosema atalifanya.
then
Tumemwamini kwa mambo mengi.
6.
Oh, amesema ndio, nani akatae? Ameamua.
Okay, sawa. So tukishatoka tunaenda 4 kurudi 1. Sasa ikishaenda 4 inarudi 1, alafu 6, then 7 1, then sawa. Okay. So 4 then inarudi 1, sawa. Binafsi narudi na hiyo. Alafu kuna sasa kuna hii okay, kuna hiyo sawa, ambayo nakuja kuidakia na hii chord. Sasa nafanya binafsi nafanya sawa hapa, sawa, alafu inaenda 6, sawa sawa. So sasa nilifanya arpeggio ya hiyo chord A flat, sawa, alafu 7 1, sawa, 7 7, sawa, kama ile tulioiangalia. Alafu baba amesema ndio tunafanya, so ni 6 kwenda 5 kwenda 3 kurudi 5, so kwenda 2, so kurudi 1. So binafsi tena nafanya then it's 5 5 5 5, sawa, so 5 5, sawa, then 7 6, I mean 7 1 2, so 7 1 2, alafu 6 7 1, sawa. So hebu turudie hicho kipande.
Msalabani kilimaliza yote. Oh, aliyosema atalifanya. Tumemwamini kwa mambo mengi.
6
Oh,
Kwenda 4 ambayo ni B, kurudi 1, kwenda 5. Sawa, so kama kawaida rhythm
Baba amesema ndio.
5 6 7. So kama kawaida
Baba amesema ndio.
so 6,
Ndio yake.
so
Akishasema Baba amesema ndio.
so kwenye hiyo ndio yake ni ndiye. So kuna hiyo sawa. So hii ni feel yangu tu ambayo binafsi ninaitumia ku approach hicho kipande, sawa. Alafu kuna mahali tu wakienda 4 wanaimba hiyo melody, so then 4 kurudi 1, so hiyo ina cover nafasi ya 4. 5 wanaenda 6, alafu 7 4, sawa, 7 4, sawa, kama kawaida. So 6 wana hit 4 6 7, so 6 7 1 6. This time 5 then 6 7, kama kwenye ile bridge 6 5 1 then 6 kama mwanzo 5
Let me see you dance. Come on. One, here we go. Let me see you dance.
1
Come on.
5 kama intro,
1, 2, 3. Come on.
then sawa.
Let me hear you shout.
So wakiwa wanaenda kwenye gap ya mziki, wakishafanya wanaenda 5 5 4 5, then alafu 6 kama mwanzo, this time 1. So akishatoka ile alafu 1, alafu tena wanarudi 6 5 kama intro. This time wakikata hapo kuna kitu kinaendelea kwenye gitaa, alafu wao wanadakia 6, alafu sawa, then 6, alafu ile ambayo tuliangalia mara ya kwanza, sawa, hichi kipande hapa, sawa, ya mwisho So hiyo kitu nadhani bwana anafanya ni sawa. So kuna pitch hapo, sawa, kitu kama hicho. Alafu sasa inarudi, inawaruhusu kurudi kule juu. So wanarudi tena, this time wanaondoka moja kwa moja
Ndio yake.
4
Sema ndio. Ndio. Oh. Let me hear you shout.
4.
Baba amesema ndio. Nani akatae? Nani akatae? Nani akatae? Yesu akisema ndio, Yesu akikubali.
So waliishia kwenye 4. Sawa, walivyofanya wakawa na shout hapo kwenye 4. Unaweza ukafanya 5 5 5 over 4 5 over 4. Sawa. Alafu wakafanya 6 1 7. Sasa hiyo ni 6 7 1 alafu 3 kwenda 4. So wako sawa, wakarudia tena. So yeah, mwishoni tu nadhani wanarudia tena. So yeah, God bless you guys. I hope umejifunza kitu kwenye tutorial hii. I'll see you in the coming sessions. Usiache kusubscribe. This is CJ Music where we share tutorials. I know nimekuwa kimya kwa muda mrefu, but your boy is back. God bless.